Zanzibar, Zanzibar, mamlaka kamili, ACT yetu dira madhubuti. Zanzibar, Zanzibar, mamlaka kamili, ACT. Zanzibar, Zanzibar, mamlaka kamili, ACT yetu dira madhubuti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara umeshuhudia mwenyewe kutoka Chake Chake hadi mkoani. Hadhi yetu watu wa mkoani ni kuonekana ni watu tunaopaswa kupigwa, kunyanyaswa na kuibiwa uongozi ndani ya majimbo yetu badala ya kupewa watu wa kwenda kututetea katika vyombo vya kutunga sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la nne aliloahidi ni kuwawezesha wajasiriamali na kuwajengea mazingira rafiki. Kama utapita mbele ya hoteli ya mkoani utakuta vibanda vya wajasiriamali hivyo vimevunjwa.
Wasiwalaghai kwa vijengo hivi walivyovijenga kwa kufisidi fedha hizo. Na haya si kama kwa mwenyewe, tumemwambia mbele ya uso wake. Mwezi wa Februari mwaka huu, mwezi wa pili, tulikwenda kumuona kuhusu masuala ambayo atakuja kueleza mwenyekiti hapa. Tukamkumbusha kwamba umesahau mchango wetu sisi wewe. Na aliyomkumbusha haya alikuwa Zitto Kabwe mwenyewe, na hakuthubutu kusema kwamba si kweli. Kwa hivyo wasije hapa wakajinasibu. Katika hili langu mimi moja nikwambieni, jiulizeni, serikali imeongozwa na CCM, hiyo moja ya kitaifa, ACT na mawaziri wawili na makamu wa rais mmoja, imeweza kufanikisha kupatikana shilingi bilioni 230 zikajenga mahospitali na maskuli nyimbo nchi nzima. Fikirieni serikali iongozwe na ACT Wazalendo wenyewe chini ya chuma cha pua Rais Othman Masoud, kiasi gani Zanzibar itafunguka.
Watu wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa.
Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha nchi kwenye misingi yake. Chama imara, imara chenye nguvu kinachorudisha.
ACT Wazalendo, shusha tanga,
Kwanza vaa fulana kwanza. Haraka haraka.
safari.
Ivae fulana haraka haraka. Haraka haraka ivae. Ivae kwanza.
Pendeza eh?
Safi sana.
Asante. Mimi na Zanzibar.
Tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu, mabadiliko ndo sasa kwa manufaa ya watu wetu.
ACT Wazalendo, Zanzibar, Zanzibar, shusha tanga, Zanzibar. Asante.
Nawaambia watu wa Micheweni, ardhi yenu ndiyo mali yenu, ardhi yenu ndiyo uhai wenu, ardhi yenu ndiyo uraia wenu, ardhi yenu ndiyo hatima yenu. Hala hala ujiti na macho na ncha una nini? Mujijue. Mtasema ardhi ya uwanda. Ardhi ya uwanda bwana ni mali, kwa sababu tule hujaitumia. Lakini mimi nawaambia kama hamkuwa macho, Micheweni mtakuja kuwa kama Kendwa, mtakuja kuwa kama Nungwi.
Sisi vijana wa ACT wa Zanzibar tuko tayari kwa mabadiliko ya kuondoa system 2025. Sisi vijana wa ACT Wazalendo tuko tayari kumweka Othman Masoud Othman madarakani 2025.
Jana mkoani ulitupa msimamo kwamba tukijaliwa vyovyote iwavyo, mara hii hatutosubiri uchaguzi, Tutamalizana kabla uchaguzi tukijaliwa. Wakitaka heri, tuko tayari kwa heri, lakini wakitaka shari, mguu supu.
Na tulivyo sisi jana sivyo tulivyo leo. Nimalizie na mambo mawili. Hivi karibuni wamekuwa wakisema tunawatukana sana. Wanalalamika wakisema tunawatukana sana. Sasa ninataka niseme ili waudhike zaidi. Ndugu zangu, kumdai mtu hisabu tusi. Kumdai mtu hisabu tusi. Sasa tumewatukana. Sisi ndio walipa kodi. CCM Zanzibar hawapo. Huku Unguja, Pemba unawatafuta, hata ukimulika kwa taa ya meli huwaoni.
Mwezi wa 4 uliopita, Serikali ya Mapinduzi ilitangaza ajira katika sekta ya elimu. Watu walioomba ajira ile ni watu 4335, watakaoajiri ni 458, ambao watakosa ajira hizo ni 3777. Makamu mwenyekiti kwa upande wa Zanzibar, nataka ukamueleze ama mpelekee salamu zetu mwenyekiti wa chama Othman Masoud, umwambie kama hili ni yaani tatizo hili ni uhujumu wa ajira. Serikali imeshindwa kutoa ajira. Tunatakiwa tushikamane, tunatakiwa tuwe wamoja, tunatakiwa tupendane. Sisi ACT Wazalendo hatuwaahidi kwamba tutawapatia ajira, tunawaahidi kwamba mtachagua ajira.
Kwa hali hii, wana Micheweni, na waombeni sana tuwe tuna msimamo wetu ule ule, wala tusihadaike kwa viajira hivi tunavyoambiwa. Maana sasa hivi kumezuka huu mpango wa kuwachukua wa kusajiliwa watu wakaambiwa watapewa ajira. Hivi wana Micheweni na wauliza, mmesahau 2020? Mmesahau kama hawa walituua bila huruma? Mmesahau wana Micheweni kama wazee wao walituambia sie ni vijibwa?